Singeli baba.
Api wanako hapa from Dake nyumbani, anikiwa sambamba na producer Kisesa biti hapo.
King Killer Baby.
We mzuka wa biti umenipa hisia, ukanifanya niandike barua, najua ipo siku we dada itakufikia.
King Music.
Ungekuwa unitaki bora ungesema.
Hapi wanako hapa from Daki nyumbani. Nawakilisha mtaa wa Dark City, ni msanii wa Singeli ambaye anapatikana Morogoro. Na ili jina hili wengi sana wanatumiaga wale watu ambao wanapiga piga sana ngumi. Sasa watu wajiulizaga, mimi mbona nimepewa hili jina afu kinaangalia mwili wangu sio mtu wa matatizo wala nini? Mimi bwana, hili jina lina historia yake. Kuna historia yake, kuna kitu kilitokea na watu wakaniita hili jina. Tena waliniita kwa njia ya utani tu. Alafu nilikuwa silipendi. Sasa kitu usipokipenda unajua ndio kinakuwa. Kwa hiyo kinazidi kukua. Na siku nilipojikutaga naimba, sasa nikaona hili jina si nilitumia tu kwenye muziki. Huwezi amini, yani mpaka sasa nawaza, sasa ningekuwa siitwi P Wanako ningejiita nani sasa hivi kipindi naimba. Kuhusu video zote kufanya kwa director mmoja ambaye director Oscar. Oscar ni tuseme ana asilimia 50 ya kuwa kama manager wangu, ila sio official manager. Ila vitu vingi ananisaidia yeye. Ndio maana video zangu nyingi sana kasimamia yeye mwenyewe. Yeye ndio director wangu ambaye namtegemea. Kwa hiyo so tuseme official manager, ila ana logo ya msaada kwangu katika muziki wangu mimi ninaofanya. Barua ile ni idea tu ambayo ilinijia. Ikanijia idea kama nikasema, mbona idea hii kali, afu mambo kama haya watu wengi pia nawakuta. Sababu mimi nyimbo ya barua ile hamna kilichomkuta hata kidogo mimi. Ila tu idea mimi imenijia, nikaona mbona kwenye jamii watu wengi sana wanaonekana wanapitia hiki kitu na naweza nikafikisha ujumbe kupitia hii nyimbo. Ndio nikaamua niandike barua ile. Kwa Niza sikuwa na hofu nyingi kwa sababu Niza ilikuwa familia yangu. Yaani muda wote tunakuwa tupo pamoja pale nikienda story nyingi hivi na hivi, kwa hiyo ikawa haina ugumu wote, tukaongea pale na Kisesa. Maana Kisesa ndo msanii wake Niza. Kwa hiyo Kisesa pale akaongea na Niza hivi na hivi, wakaelewana pale na Oscar wenyewe, wakayapanga pale. Kwa hiyo wasanii tukakaa zetu ikawa bado collab. Kwa tukaja pale tukapanga jinsi ngoma itakapokuwa, ndo na kama nilivyokuambia nikampa mistari yangu akasema, hii mwangu sipiti nao, mimi napita na ya kwangu. Akaandika kwake fast fast, tukapiga. Hakuwa na ugumu wote kufanya kazi na Niza.
Ningeachana na wewe ningedili na Leila.
Mstari ni wakati mgumu ni ule wa kuanzia ule. Kwa sababu ile nyimbo ile kama ninavyokuambia nimeanza na kiitikio changu ambacho nilikuwa nataka nimpe Niza ile. Kwa kiitikio kikawa chepesi sana, ila sasa ule wa kuingia nao ule mzuka wa biti umenipa hisia. Sasa cha kuendelea ndo kawa kinanipaga utata pale, nikawa nasikia nikiandika na sisi nikakaa ndani kama miezi miwili hivi. Mzuka wa biti nikaja nikarukaga nikaendelea mbele, sasa bado nikawa nawaza hapa naijazaje, maana mstari wa kwanza unawaza. Maana ndio umebeba kama dhumuni lote la nyimbo. Kwa hiyo nilipofikiria pale mwanzo nilipokuja kuiweza, ikawa nyepesi, ila ile mzuka wa biti umenipa hisia, umenifanya niandike barua. Najua ipo siku dada itakufikia. Pale ndio ilikuwa shughuli.
We mzuka wa biti umenipa hisia, ukanifanya ni
Yaani kiujumla Morogoro maproducer wa Singeli wapo wengi wazuri na wakali kwa swala kila kitu mix sijui nini, ila mimi Kisesa kwangu yani kawa ndugu. Ukiachana na masuala tu ya udiji ya nini, ya matatizo hata ya nje tunasaidiana. Na kurudi kwenye kazi, Kisesa mimi nampenda Kisesa kwa sababu anafanya mix kali. Mix anafanya Kisesa, basi tu. Kuna muda yani mtu anafanya kitu kizuri sana apewe heshima yake. Naweza nikaanza mwanzo kusema kwamba wengine wanaendekeza usela, ila wengi naona sana wanakosa support. Unajua muziki nao kusimama wewe kama wewe muda mwingine unapigwa za uso. Ila unapokuwa na support hivi mtu anakusaidia kwamba leo redioni, kesho na shoot video, na kikubwa shughuli bora redioni. Wengi wanaenda sasa hivi wanajitaji Morogoro wameamka, redio zimekuja nyingi, watu interview wanafanya, ila sasa utata video ndio shughuli inapokuja hapo. Na hisi support hawana. Sema kingine mimi ninachoona kwamba wasanii wenzangu wanazingua Singeli sana sasa wa mkoa wetu. Kweli da tunasema wanabeba wanapewa support, na sisi ndio tujipambanie wenyewe. Unakuta msanii wa Singeli hata simu ya batani hana. Ana ngoma inaiti mtaani. Mimi namtaka aje kwenye show yangu, nampata wapi? Ila kwamba anapokuwa na simu kubwa anajibrand mitandaoni namuona. Mimi hata Facebook mbona face? Mimi Facebook watu wanaizarau, ila mtu mengi wa shida naye kucheki Facebook sina kupata face.
Tumia hivyo hivyo basi, hata kama Insta inakushinda. Mimi kwa shida na kucheki Facebook fresh na kuja tunafanya kazi. Lakini simu ya batani una, touch una, afu unajiita msanii una ngoma inaiti. Mimi nakupata wapi sasa, msanii wa aina gani wewe?
Orarara, tarararira.
Kisesa etachi singeli baba.
We tangu uondoke imepita miezi, wanako nashindwa fanya chochote sishiki. Usione na kulilia mama, kwa sababu nakukumbuka sana, naumia. Yale matusi nilokutukana, niliponzwa na ujana. Hadi Kisesa alisema umuhimu wa kitu kitaka kujua ukipoteze mama. Na misi vituko vyako, nimebaki na picha yako, nishaacha utoto, niambie wapi ulipo we mama. Naomba unisamee mama, bora urudi nyumbani nitulie nawe. Sasa mimi naahidi nimekuwa nitatulia nawe, ni mwana mwenzako naumia. Kiukweli na kumiss na kumiss na kukumbuka, na kumiss na kumiss na kukumbuka Melio. Ila mimi na kumiss na kumiss na kukumbuka.
Ngoma audio kama 22. Alafu video 10. Katika hizo audio 22 nimefanya na producer mbalimbali, akiwemo Duke ambaye ngoma nimefanya naye nimeimba na MCzo, tumerekodi da. Nimefanya kazi kwa Saino, nimefanya kazi kwa AB, nimefanya kazi kwa Kisesa. Na Kisesa ndio producer wangu mkubwa ambaye nafanya naye kazi kwa sasa. Ila video zangu zote director ni mmoja ambaye kafanya director Oscar. Kuhusu masuala ya kupatikana kwenye blog, anapatikana kwenye blog mbalimbali ikiwepo Chunky Supplier, Mr. 1K Brand, ukisearch Google, mimi mwenyewe YouTube nimeziweka zote. Ukiingia kwenye account yangu YouTube una search tu pale MC P Wanako unazipata audio zote pamoja na video. Bado kwa mtu ambaye anaweza kunicheki kwenye WhatsApp, ananicheki kwa namba yangu 0657 82 27 74.